Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amebariki maamuzi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira juu ya mkataba tata ulioingiwa kwa kile kinachoelezwa bila kufuata utaratibu baina ya mwekezaji wa kampuni ya Macjaro na chama cha ushirika cha Machame Nkuu AMCOS na kusababisha mgogoro.
Tulituma watu kutoka wizarani kwa ajili ya mwaka huu. James, wewe ni investor. Ili uinvest unahitaji amani na hawa watu, si ndio? Kama if there is no peace, hakuna investment, si ndio? Huyu ameinvest kwa sababu these people are happy, si ndio? Kwa hiyo mimi ningekuwa wewe nisingetafuta confrontation na hawa watu. This is just a gentleman advice. Regional Commissioner kaja hapa katoa maagizo kwamba from the records of the Ministry of Agriculture, annual general meeting ya chama cha ushirika haikukaa kupitisha hiyo. From the records. Sijui umenielewa James, but I'm not here to be unfair to you kwa sababu tayari umewekeza and we need investors. Sijasoma terms za mkataba, sijui mnalipana namna gani, sijui per acre what is the rate na vitu vya namna. I don't want to go into that details. Cha kwanza ambacho mimi naagiza, both party should respect maamuzi ya mkuu wa mkoa. La kwanza, ofisi ya mkuu wa mkoa, ya mkuu wa wilaya iko hapa Dasi. Mkurugenzi si yupo? Mkurugenzi, tuma afisa ardhi wako aje apime ekari 100 ziwekwe demarcation, asivuke hizo eka alizo. Sawa, yani nasisitiza, sijui tumeelewana, kwa sababu mimi siwezi kuja ku overrule maamuzi ya RC sasa hivi, itakuwa sio uongozi na wala sio utawala bora. Sawa jamani. La pili, maana yake ekari 200 zinazobaki hapa, hili eneo ni shamba lenye jumla ya ekari 700 na ngapi? 40 na Mrajisi. Chama cha ushirika kibaki na ardhi yake iliyobaki ingine yote. Naomba unisikilize.
Sawa sawa, mheshimiwa.
Hii ni hatua ya
Ya kwanza.
Hatua ya pili, namwagiza mrajisi hapa. Huyu ndio mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika. Nataka achukue mikataba yote ya wawekezaji walioko katika shamba hili. Sawa, mrajisi? Muipitie hiyo mikataba, muiangalie mkishirikiana na ofisi ya wilaya na mkoa. Sawa, halafu tupate ushauri kama wizara. Mambo ya kuangalia, je, utaratibu wa kuwaweka wawekezaji ulifatwa? That's number one. Number two, tuangalie, je, mikataba hii ina haki kwa pande zote? Sawa? Tatu, je, inawapa haki wanachama wa chama cha ushirika kufanya review time to time? Kwa sababu mnaweza mkafunga mikataba ya miaka 30 hapa, hamkawa hamna haki hata siku moja kuufungua huo mkataba. Jingine analosisitiza, James hajajileta. Kwani James alidondoka kutoka juu? Alikuja kwa jina la Roho Mtakatifu? Ameletwa. Na alikaa na viongozi wenu mliokuwa mmewachagua nyinyi. Huyu bwana hana dhambi, si ndio jamani? Hana nini? Huyu sio adui yenu. Sio nani? Sio adui yenu. Sawa? Huyu ni partner wenu. Sawa jamani? Ni nani? Mwenyekiti.
Partner.
Ni partner wenu. Hakutoka mbinguni mwenyekiti. Huyu sikaletwa? Si kuna viongozi mliwaamini nyinyi? Ni viongozi mlifanya nini? Sasa tume ya ushirika iangalie viongozi wale walifanya nini. Kama walifanya ubadhirifu, wachukuliwe hatua za kisheria.
Hapo tunakubaliana.
Mmenielewa? Lakini msimwadhibu huyu mtu. Mwenyekiti, na kuona mzee wangu bado sura haijakaa sawa sawa.
Naam.
Msimwadhibu huyu mtu.
Ukinipa nafasi nitakuweka ili nikae vizuri.
Naomba mnisikilize.
Utaniruhusu nikae vizuri.
Yeye maelekezo ya Regional Commissioner kwa hatua ya awali abaki kwenye eka 100.
Taarifa hii ni kwa mujibu wa Clouds TV na hii ni UhondoTV. Usiache kusubscribe, like, komenti na kushare.